Bali kanisa la msaliwa wa kwanza, watu waliokaliwa na Roho, kiumbe kipya ama uzao mpya, watu wengi kama mchanga wa ufuo wa bahari, watu wengi kama nyota za mbinguni. Aha. Ibrahimu, tumesema kwamba Ibrahimu alielewa kuwa alielewa jambo hilo, jambo ahadi, yani alielewa kila ambacho Ibrahimu alihubiriwa, alielewa kama ahadi, aliipokea kama ahadi ya Mungu kwake, sio Kanani. Wakati Mungu anamzungumzia kuhusu mji, alijua huo mji si Kanani. Aliona huo ahadi ya Mungu si Kanani. Aliona ahadi ya Mungu si Kanani. Aliona ahadi ya Mungu si Kanani kwake. Bali aliona kwamba ni kanisa la msaliwa wa kwanza. Alipokuwa anahubiriwa kuhusu mji, aliona msaliwa wa kwanza, watu waliokaliwa na Roho. Aliona watu waliokaliwa na Roho. Aliona kiumbe kipya. Aliona uzao mpya. Aliona watu wengi kama mchanga wa ufuo wa bahari, watu wengi kama nyota za angani. Ibrahimu alikuwa mtu mzuri kweli. Hey. Kwa maneno mengine, Yerusalemu wa mbinguni, mji wa Mungu aliye hai, haikuwa inaongelea mahali. Tuwe makini kwa sababu next Sunday tutajifunza kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimepita. So kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. So tutaona mbingu mpya hiyo, tutaendelesha kujua anasema nini. So Yerusalemu wa mbinguni, anasema, tulisoma hapa kwenye mtu anaweza kutusomea pale kidogo Waibrania 12:22, bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Mji wa Mungu aliye hai ni Yerusalemu wa nini? So mji wa Mungu ulio hai ni nini? Yerusalemu wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Yerusalemu wa mbinguni ndio mji wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, Yerusalemu wa mbinguni ni mji wa Mungu aliye hai. So haikuwa inaongelea mahali fulani. Badala yake alitumia kama lugha ya picha. So anaposema Yerusalemu wa mbinguni, ametumia kama lugha ya picha na kuongelea watu. Yerusalemu wa mbinguni ni lugha ya picha kuongelea watu. Watu hao ni nini? Kanisa la msaliwa wa kwanza. Yerusalemu wa mbinguni ni lugha ya picha kuongelea watu ambao ni kanisa la wasaliwa wa kwanza. Hebrews chapter 9:23 mpaka 24. Hebrews chapter 9:23 mpaka 24. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni yasafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunajifunza katika andiko hilo kuwa vitu vilivyotakaswa sio vyombo vya duniani au vitu vya kimwili, bali mioyo ya wanadamu. Vitu ambavyo vilitakaswa na Yesu si vitu vya kimwili, si vyombo vya duniani, bali ni mioyo ya watu. So maandiko yote yana ushuhuda pamoja na yanapatana katika jambo hili pia. Yesu alielezea jambo hili katika Injili ya Yohana 14:1. Tutasoma John chapter 14 verse 1, verse 2, tusome verse 3, verse 4, alafu turuke tusome 11, 12, 13 na kuendelea kidogo. Acha nisome kwa haraka, nitawaelezea. John 14 verse 1. 14 verse 1. Msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, niaminini na mimi. Verse 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Verse 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Verse 4. Nami niendako mwajua njia. Turuke tusome verse 11. Verse 11. Mnasadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi yenyewe. Verse 12. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi Yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Verse 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Verse 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Verse 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Verse 16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Aha. Verse 12. Then verse 17. Verse 17. Ndiye Roho, huyo msaidizi anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Verse 18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Naja kwenu. Naja kwenu. So Roho aliyeahidiwa pale alikuwa ni nani? Ni Yesu kuja, naja kwenu. Sasa kwanza maneno ya Yesu katika mstari wa kwanza yanaonyesha kwamba dhamira ama mlengo wa kile alichokuwa anawafundisha ilikuwa ni kwa wao, ni kwa wao wamwaminio. Yaani John chapter 14 verse 1 anazungumzia kwa wale watakaomwamini. Kwa wale watakaomwamini. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. So alikuwa anazungumza kwa wale ambao alizungumza kama kitu ambacho alikuwa atakifanya. So kwenye ufufuo wake anazungumzia kwamba apate kuaminiwa, apate kuaminiwa katika ufufuo wake. Anasema, so kwa hivyo kumwamini yeye itakuwa ni kumwamini Mungu. Ukimwamini Yesu itakuwa ni kumwamini Mungu. Na kwa hiyo John chapter 14 anazungumza na kina Filipo akiwaambia, Bwana, mnataka muone Baba, mkiniona mmemuona Baba. So msimtafute baba mwingine ila kando ya mimi. So tukimwamini Kristo tumemwamini Mungu. So ati unamwamini Kristo kwanza, alafu kuna Mungu tena umwamini. Bwana, wewe acha hii mambo. Na hili liko wazi kwamba huu ulikuwa ni mlengo na kiini cha vitabu vya Injili. Yaani kiini cha vitabu vya Injili nne, Mathayo mpaka Yohana, kiini chake ilikuwa ni kumwamini nani? Watu wapate kumwamini nani? Kristo. Viliandikwa ili watu wamwamini, waamini Yesu Kristo. Vitabu vya Injili, narudia, viliandikwa ili watu waamini katika Yesu. Nini lengo la vitabu vya Injili, watu wa Mungu?
Ili watu wamwamini.
Viliandikwa ili watu waamini katika Yesu. So ni ushuhuda wa Yesu. Watu ambao walishuhudiwa kuhusu Yesu aliyekuwa katika mambo, katika mwili. Hata iko kwenye Yohana 20:31. Andika kwa haraka, John chapter 20:31. Anasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. So Injili, hivi vitabu ambavyo vinaitwa vitabu vya Injili, vitokezo nne hivi, viliandikwa kwa sababu gani? Viliandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Jina lake mnajua kufikia leo ni kazi timilifu ya nani? Ya Kristo. So twende mstari wa pili wa Yohana 14. Na harakisha, anataka kufunga. Kumalizia pale. Nataka nimalize. So John 14:2. Kuna neno mtu anaweza kunisomea. Kuna neno nyumbani. Kuna neno nyumbani.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu
kuna makao mengi.
mna makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yes. So neno nyumbani kwa mstari wa pili limetokana neno la Kigiriki ambalo linaitwa OIKIA. Neno nyumbani ni neno la Kigiriki ama limetokana na neno la Kigiriki OIKIA. Oikia. Neno oikia lina maana ya makao. So neno nyumbani maanake ni makao na pia linamaanisha familia. Neno anaposema nyumbani mwa baba yangu. So nyumbani, neno nyumbani lina maana ya makao ama nimesema nini? Familia, ama kuna neno kaya, kaya, K A Y A, K A Y A, kaya, neno kaya. So kwa undani mjadala wa Yesu ulikuwa juu ya makao au familia. Yaani mjadala wa Yesu ulikuwa anazungumzia sana kuhusu makao au familia.
Yaani makao ya Baba yatakuwa katika watu wake. Kaya ama ndio hiyo watu wake, kaya ama familia. Yaani makao ya Baba. Makao ya Baba yatakuwa katika watu wake. Watu wake, watu wake ni familia yake, ni kaya. So, mtu anitafutie neno makao. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao. Kuna neno makao. Andika neno makao. Neno makao pia ni neno limetokana neno la Kigiriki mone. Mone ni kawaida, mone, mone. M-O-N-E, mone. Neno makao ni neno mone. M-O-N-E, mone. Neno makao ni mone, linamaanisha makazi au makao. Neno makao ni mone kwa Kigiriki, lina maana ya makazi au makao. Kwa hiyo Yesu alikuwa akimaanisha makao mahususi. Yesu alikuwa anamaanisha makao mahususi. Makao mahususi. Hii ni kusema neno makao linaweza kueleweka vizuri kama makazi. Neno makao linaweza kueleweka vizuri kama makazi. Makazi. Umeshaiona mtu anatafuta kama natafuta makazi, natafuta mahala pa kuishi, makazi au maeneo ya kukaa. Neno makao linaweza kueleweka vizuri kama makazi au maeneo ya kukaa, dwelling place. Dwelling place. Dwelling place. Maeneo ya kukaa. Na aya ya pili sasa inaweza kufafanuliwa vizuri kusema, hiyo aya ya pili, mstari wa pili sasa unaweza kufafanuliwa vizuri hivi. Nitasoma uandike hiyo. Itakusaidia sana pakubwa. John chapter 14 verse 2 inaweza someka vizuri kama ukiwa tayari sema amen ndio nianze kusoma. Katika familia, John chapter 14 verse 2 inaweza someka vizuri kama katika familia, weka stroke. Very good. Nyumba ya baba yangu, katika familia stroke nyumba ya baba yangu kuna makao stroke makazi mengi. Katika familia nyumba ya baba yangu kuna makao makazi mengi. Katika familia nyumba ya baba yangu kuna makao au makazi mengi. Haleluya. Kwa maneno mengine, makazi ama maeneo ya kukaa yatakuwa makao ya baba. Makazi yale au maeneo ya kukaa yatakuwa ni makao ya baba. Hii ndiyo sababu alisema katika mstari wa pili B, mstari wa pili B, naenda kuandalia mahali. Aliposema naenda kuandalia mahali, maana naenda kuandalia mahali. Anaposema naenda kuandalia mahali, so kwa nini alisema naenda kuandalia mahali? Kwa sababu makao aliyokuwa anazungumzia hapa ni familia, ni nyumba ya baba, ni makazi, dwelling place, mahala pa kukaa. So naenda kuandalia mahali. Alikuwa anaenda kuandaa wapi? Mahala pa kukaa. Haleluya. Si jengo juu mahali fulani, hapana. Ni kama kusema mimi natafuta tu mahali pa kukaa. So sijakwambia naenda Tanzania, sijui naenda wapi. Nimekwambia natafuta. Hapa hapa natafuta mimi. So neno naenda, kuna neno naenda. Kwa hiyo mstari wa pili B, mstari wa pili B, kuna neno naenda. Neno naenda linamaanisha kuondoka. Neno naenda linamaanisha kuondoka ama ondoka, kuondoka au kuondoka au kuchukua safari. Anaposema naenda, so ana maana ya kuondoka ama ondoka ama chukua safari. Katika muktadha, Yesu alitumia neno hili kama lugha ya picha kufundisha shughuli au tukio ambalo alikuwa anaenda kufanya. So Yesu aliposema naenda, neno naenda ni lugha ya picha kuzungumzia shughuli au tukio ambalo alikuwa anaenda kufanya. Unajua tukio hilo ni nini? Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. So alipokuwa anasema naenda, alikuwa anazungumzia kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Naenda kufa, siku ya tatu nitafufuka. Haleluya. Nitasikwa na siku ya tatu nitafufuka. Na baada ya kufufuka basi makao ya Baba yatakuwa yamepatikana. Verse 3. Verse 3 ya John chapter 14. Ndio sababu anasema katika mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. So alitumia tena neno naenda katika sura hiyo hiyo. Anasema basi mimi nikienda. So kuna neno pato nikienda ama naenda. So amerudia same same neno hilo hilo. John chapter 14 verse 12. John chapter 14 verse 12. Anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ametumia tena mimi naenda kwa Baba. Anaposema mimi naenda kwa Baba ana maana gani? Naenda kufa, kuzikwa, alafu nitafufuka siku ya tatu. So alikuwa anazungumzia kazi ambayo alikuwa anaenda kufanya kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu katika yeye. Haleluya. Hii ni sawasawa na jinsi alivyotumia katika sura ya 16. Sura ya 16, John chapter 16 verse 7. John chapter 16 verse 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. So Yesu anasema yafaa aondoke. Asipoondoka huyo msaidizi hatafanya nini? Hatakuja kwenu. So alikuwa anaondoka anaenda wapi? Juu. Mji mwingine. Alikuwa anaenda kufa na kufufuka kwake. Haleluya. So alikuwa anaenda mautini. Anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu. Pale mimi nikienda sana, mimi nikienda sana nitampeleka kwenu. Aha, sikia 28. Nalitoka kwa Baba. Nami nimekuja hapa ulimwenguni tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Sasa Yesu alipoondoka alienda wapi watu wa Mungu? Sema kwa Baba. Alitoka kwa Baba. Si ni wakati alifanyika mwili. So acha kuniuliza kwa Baba ni wapi? Alikuwa mwanzo kama neno. So akafanyika mwili. Akafanyika mwili. So anasema anaenda, alitoka kwa Baba anarudi kwa Baba. Nilitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Kwa hivyo kauli naenda kwa Baba kuandaa mahali pia itamuhusisha yeye kurudi tena na hebu andika hilo. Andika hilo maana lina changamoto kidogo. Hapo kuna changamoto kidogo. Kauli hii, kauli anaposema naenda kwa Baba kuandaa mahali. Naenda kwa Baba kuandaa mahali. Pia itamuhusisha yeye kurudi tena na kuwapokea kwake. Sasa anaposema naenda kwa Baba, ana maana nakuja kwenu. Naenda kwa Baba, anakuja kwetu. Anasema naenda kwa Baba kuandaa mahali, pia itamuhusisha yeye kurudi tena na kuwapokea kwake. So, si kwamba alikuwa anaenda sayari fulani, Baba anakaa mahali huko juu, aende juu, halafu atarudi. Ndio watu wanasema alienda kuandaa makao mbinguni juu, halafu kuna siku fulani atakuja kurudi kutupokea. Hivyo si utafsiri, huo ni utafsiri wa kitoto yani. Kutoelewa maandiko vizuri. So inamhusisha yeye kurudi tena na kuwapokea kwake. So basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. So pia taarifa anaposema ili nilipo mimi nanyi mwepo, taarifa kwamba ili nilipo mimi nanyi mwepo inaonyesha kwamba popote Yesu alikwenda ni kwa ajili yetu. Popote Yesu alikwenda ni kwa ajili yetu. Na tuliona kwamba ilikuwa apatakase patakatifu, apatakase mbinguni hasa kwa dhabihu iliyo bora zaidi, na ilikuwa ni kwa ajili yetu ya kitu kama hicho, ile Waebrania. So ili nilipo mimi nanyi muwepo inaonyesha kwamba popote Yesu alikwenda ni kwa ajili yetu. Swali la kujiuliza ni hili: je, kuna sababu gani ya kwenda? Hilo ni swali. Maana anasema mimi naenda kwa Baba. So kuna sababu gani ya yeye kwenda? Kwa nini aende?
Verse 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. So kwa nini anasema anaenda? Kuna sababu gani yeye kwenda? Verse 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali. Unaona, mimi nikienda, kuna sababu gani ya yeye kwenda? Anasema kuandalia, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. So tunaona wazi kuwa sababu ya yeye kwenda ilikuwa ni yeye kurudi tena kwao. Tumeona hivi, tunaona wazi kuwa sababu ya yeye kwenda ilikuwa ni yeye kurudi tena kwao. Ndio sababu amesema inampasa yeye aondoke ili huyo msaidizi akuje. Asipoondoka basi msaidizi aji. So sababu ya yeye kwenda ni nini? Ni yeye kurudi tena kwao. So anaposema naenda kuandalia makao, ilikuwa ni sababu kwa nini aende, ili apate kurudi tena kwao. Haleluya.
Amen.
So ili mahali yeye alipo, sisi waamini tuwepo hapo pia. So penye Yesu yuko, waamini wako pale. Mimi nashangaa mtu anaposema ati wewe unaweza rokwa. Wewe umekaa, Yesu amekufunika, uhai wako umefichwa ndani yake. Alafu sasa mtu anakuroka vipi? Ati unarokwa, pesa zako zinarokwa, sijui nini narokwa. Wewe wachanga tu hii mambo bwana. Wewe umefichwa ndani ya Kristo. Penye Kristo wako wewe uko. Watu wenye wamekaa kwenye, mwenye amekaa karibu na president Ikulu, utamuinda umuue lini? Haya niseme askari mwenye ama niseme mtoto wa rais. Popote anatembea wamempatia ulinzi. Sawa, huwezi ukampa. Na huo ndio ulinzi ambao Kristo ametupa nini? Maandiko yanasema nguvu za Mungu zinatulinda. Sasa sijui wasiwasi huwa tunatoa wapi. So alielezea hili katika muktadha John chapter 14, 16, 17, 18, 19, 20. Nitasoma tu kwa haraka. John chapter 14 verse 16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Verse 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. So huyu Roho wa kweli alikuwa anakaa kwao na wanamuona na atakukaa ndani yao. Yesu anajitambulisha hapa kama Roho wa kweli. Verse 18, sitawaacha ninyi yatima, naye ninyi naacha kwenu. Sasa anasema siwachi yatima, naacha kwenu. 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu hunioni tena, bali ninyi mnaniona. Sasa anazungumzia kuhusu kufa na kufufuka kwake. Wakati anafufuka ulimwengu hautamuona, maana atakuwa anakaa ndani ya watu. Anasema bado kitambo kidogo ulimwengu nioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Wow. Sasa kwenye ufufuo wa Kristo, Kristo anakuwa hai ambaye anatia watu uhai. Haleluya. Ya, Yesu amepokea uzima katika ufufuo wake. Nimefundishwa asubuhi kwamba Yesu alizaliwa mara ya pili. Daudi anasema wewe mwanangu leo nimekuzaa. Ufufuo wa Kristo. Verse 20. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba. Siku gani? Siku ya ufufuo wake ndio mtatambua mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu. So siku ya ufufuo tutajua tuko ndani ya nani? Ya Kristo. Alafu anasema nami ndani yetu. So ni kwa siku ya ufufuo tunajua Kristo anakaa ndani yetu. John chapter 16:7. John 16:7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. So lengo la yeye kwenda ni kufanya nini? Kuja kwetu. Narudia, lengo la Yesu kwenda ni yeye kuja kwetu ama kuja kwao wakati ule, kwa kipindi kile. Verse 16, mstari wa 16 anasema anapoenda kwa Baba atamuomba Baba na atawapa msaidizi mwingine ili akae nao milele. Verse 17 anamtaja kama Roho wa kweli. Huyo msaidizi ni Roho wa kweli ambaye anakaa nao na atakuwa ndani yao. So Yesu alipokuwa mwilini alijitaja kama Roho wa kweli ambaye anakaa na wao na atakuwa ndani yao. Alikuwa atakuwa ndani yao wakati gani? Wakati wa ufufuo. Very good. Kristo amekubariki sana. So swali linakuja hapa. Ni nani sasa alikuwa akiishi nao? Ni nani sasa alikuwa anaishi nao?
Ni nani aliyekuwa anaishi nao? Sema Yesu. Sema Yesu. Yeye ndiye aliyekuwa nao. Si anasema niko na nyinyi, tena nitakuwa siwachi kama. So Yesu hakuwahi wacha wanafunzi. Hakuacha wanafunzi wake, alikuwa nao. Kwa hivyo kwenda kwake kwa Baba pia kunahusisha Roho kuja kukaa ndani yao milele. Kwenda kwake kwa Baba pia kunahusisha Roho kuja kukaa ndani yao milele. Yaani anaposema naenda kwa Baba, ana maana ya Roho kuja kukaa ndani yao milele. Na huyu ndiye yeye Yesu akija tena kwao. Mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema sitawacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa Yesu ndiye alikuwa na wanafunzi wake. Hakuwahi waacha wanafunzi wake. Kwa maneno mengine anaposema katika mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo. Alikuwa akimaanisha kukaa kwa Roho ndani ya waamini. Anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo. Alikuwa anazungumzia Roho ndani ya waamini, yaani kukaa kwa Roho ndani ya waamini, au muamini kukaliwa na Roho. Kwa hivyo kuja kwake au kurudi kwake tena kwao ilikuwa ni kuwa ndani yao. Unasikia mtu anasema Yesu atarudi mara ya pili. Yesu alisharudi akakaa ndani yao. Sasa anakaa pamoja na watakatifu. Sasa Yesu aji kuja kwa nini? Yesu atatokea ndani yetu. Atadhihirika kutoka ndani yetu. Tukifuliwa au kuharibika na kufaa wa kuto kuharibika. Yaani Yesu wakati atatokea ndani yetu utaona kweli kabisa tunafanana kabisa. Tuna mwili kama wake. Sasa kwa hivyo anasema namna hii katika mstari wa 19 na 20. Anasema John 14:19-20. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu hii, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu anasema siku ile. Siku ile anaposema siku ile anazungumzia katika ufufuo wake, watatambua kuwa yuko ndani yao. Neno ndani, kuwa ndani, anasema kuna neno ndani, kuna neno hapa ndani. Anasema mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Neno ndani limetokana na neno la Kigiriki en. En, hivyo tu en. Hiyo inaweza somekaje? En. En. Inaweza someka? N. Very good. Hey, wasomi ni wazuri bwana. N. Linamaanisha umoja. Umoja. So ndani ni neno linalomaanisha umoja. Lakini sasa hebu niambie, usipoenda kwa maneno ya Kigiriki, utajua neno ndani ni umoja? Wewe utajua ndani ni ndani ya kitu fulani. Haleluya. Kumbe kwenye muktadha anayosema mtakuwa ndani yangu, mimi ni ndani ya Baba, mimi ndani yenu, anazungumzia umoja, si ndani ya chombo fulani. Anazungumzia neno hilo linaongelea umoja. Umoja. Inazungumzia, inamaanisha umoja. Andika kwamba linamaanisha umoja ama muunganiko. Umoja au muunganiko. So ni kitu usiyoweza kukitenganisha, Ni kitu kisichoweza kutenganishwa. Yaani huu umoja ni kitu ambacho huwezi ukatenganisha. Ni kama kuchukua chai, maji, kuchukua majani, maziwa, sukari na maji, ukoroke pamoja, uchamushe. Hivi vitu huwezi toa sukari yako pale, utoe majani yako tena, utoe maziwa yako pale na maji yako pale. Vikishaunganika ni hivyo. Haleluya.
Hiyo ndio ndoa.
Na hiyo ndio very good. Hiyo ndio ndoa, kilichounganisha na Mungu na mwanadamu asifanye nini?
Tenganisha.
Asikitenganishe. Muunganiko usioweza kutenganishwa. Ndani maana ni umoja, ni muunganiko usioweza kufanya nini?
Tenganisha.
Kutenganishwa. Kwa hiyo Yesu alifundisha kukaa kwa Roho ndani ya muamini kama umoja na muunganiko wa muamini na yeye mwenyewe.
Yesu alifundisha kukaa kwa Roho ndani ya mwamini kama umoja. Yaani Roho kukaa ndani ya mwamini ni umoja na muunganiko wa mwamini na yeye mwenyewe. Roho Mtakatifu manake kukaa ndani yetu ni umoja usiotenganishwa. Paulo anasema kilichoungwa na Bwana, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. So ni muunganiko wa mwamini na yeye mwenyewe. Yesu alifundisha kukaa kwa Roho ndani ya mwamini kama umoja na muunganiko wa mwamini na yeye mwenyewe. Alitoa matamshi kama haya katika mstari wa 17 wa Yohana 14 verse 17, John chapter 14. No. Katika John 17:21. Sorry. Alitoa matamshi kama haya katika Yohana 17:21. John chapter 17:21. John 17:21 anasema wote wawe na umoja. Unaona, wote wawe na umoja. Anazungumzia muunganiko usioweza kutenganishwa. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yao, ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. So unaona, huu ni muunganiko, muunganiko usioweza kutenganishwa. Ni kama kuchukua matini ya chuma fulani uweke hizo chuma pamoja, uyeyushe, wewe sianza kusitoanisha. So andiko hilo linaelekeza sana. Yesu alielezea kusaliwa upya kama kukaa kwa Roho. Nafikiri tumefundishwa mambo ya kusaliwa mara pili, tulifundishwa kusaliwa mara pili pia, yaani nasema kusaliwa upya kama kukaa kwa Roho. Yesu ameongelea jambo hilo, yani kusaliwa mara pili kama kukaa kwa Roho, na pia umoja usioweza kutenganishwa na Baba. Yaani tuko katika huo umoja na Baba usioweza kutenganishwa. Andiko hilo linaelekeza sana. Yesu alielezea kusaliwa upya kama kukaa kwa Roho. So mtu anasaliwaje upya? Kukaliwa kwa Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa angalia maelezo yake katika muktadha John chapter 14:23. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Muunganiko, muunganiko ule. Kwa hivyo kile kilichosemwa katika mstari wa 3, ili nilipo nanyi muwepo, itamaanisha muamini kuwa katika umoja usioweza kutenganishwa na Kristo. Hapo ndiyo makao ama nyumba ya Baba, kwenye umoja, kwenye muunganiko usioweza kutenganishwa, ndio panaitwa nyumba ya Mungu ama makao ya Baba. Haleluya. Anaposema ili nilipo nanyi muwepo, itamaanisha muamini kuwa katika umoja usioweza kutenganishwa. Yaani mna umoja na Kristo, mko katika umoja usioweza kutenganishwa, na hapo ndio makao ama nyumba ya Baba, ndio makao. So mtu bila Kristo haitwi makao ya Mungu ama nyumba ya Baba. So kwa maneno mengi, muamini ndani ya Kristo ndiye makao ya nani? Muamini ndani ya nani? Ya Kristo ndiye makao ya Baba. Kwa hivyo kifungu naenda kwa Baba kinaongelea ufufuo wake na kupaa kwake mkono wa kuume wa Baba, na ni katika ufufuo huo ndio tuko katika umoja naye. Amekuja tena kwetu kwa sisi kukaliwa na Roho uzima ama Roho ilitujia katika ufufuo. So tulipokea Roho katika ufufuo. So tunamaliza na John chapter 14:17 mpaka John 17, John 14:17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu huwezi kumpokea kwa kuwa humwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. 23, 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. John 15:26.
Hiyo umesema njoo.
John 14:17 nikasoma nikaruka nikasema 26. Alafu John 15:26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Alafu John 16:13. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
So 16:13. Tena siku ile hamtaniomba neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Tena?
16:13 inasema lakini
Oh, hebu 16:13, eh?